Sawa sawa.
Mbetheria ukethira wi sawasawa
Sasa naona kama nitaita mhubiri, naona kuko sawa.
na ntumiria.
Lile neno mmesoma katika Isaia 10,
Ruteto rwathomane na Isaiah 40 verse 10, 41 verse 10.
Isaya 41 and verse 10,
Ruteto rwathoma Isaiah 41 verse 10.
Limenibariki.
Rukutharima
Na Mungu alikuwa amewatuma na mmefikisha kile mlikuwa mmetumwa nacho.
na Murungu nabutumite na bugukinyithia kiria bugutumi nakio.
Maana inasema hivi, usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe.
No turiuga huchu ugakira no nturi ndi hamwe nawe,
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
ukaigua ubana nturi Murungu waku, ngawikire inya na kinya ngagutethia
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
na kinya ngakwata na njara yakwa ya ũrĩo ya ũũma bwakwa.
Inasema, tazama wote walioona hasira juu yako
Ithirie baria bonthe bethera baracigutete na uwe,
wataaibika, watafadhaika
bonthe bakacokerwo nĩ thao na kwangaika igĩrĩ,
na kufadhaika tu, na wale washindanao nawe
na baria bacindana nawe bakethira bati gintu na kwenyangĩka.
watakuwa si kitu na kuangamia. Kwa hivyo wakati mlisoma hilo neno la Mungu
Igitĩra kuthomera rũteto rwa Mũrungu
na mkasema mlikuwa mmetumwa mlilete hapa,
na bwoba bwatumire Mwathani Mũrungu burete rũteto rũu.
nimeona Mungu amesikia maombi ya mahali hapa.
Ibibirwo Mũrungu na ibĩtwo maramba ya antu aya Ngai agocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ingine kwa hao maiti,
Nene Mũrungu nete gũkĩria bimba biu
na wakikataa kufufuka, mwenye nyumba ataondoa maiti alete wale wako na uhai.
baria kũriũka mwene nyũmba kwebia igimba arete baria bena moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai agocwo.
Kwa hivyo Mungu amesikia yale maombi tunaomba mahali hapa,
Mũrungu na ibĩtwo maramba ya tũkũromba antu aya
na maiti yanaenda kuondolewa katika jina la Yesu.
na ibimba bietete kwebia rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Wale wako na uhai wanaenda kukuja kwa nyumba ya Mungu.
Baria bena moyo bete kwenda nyumba ya Ngai.
Kwa hivyo nataka usimame kwa miguu yako, nikaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Murithi aweze kutuletea neno la Mungu, na najua Mungu atabadilisha maisha yako.
Uko rũgama magũrũ yaku. Twende Mwathani Mũrungu Pastor Murithi kenda turetera rũteto rwa Ngai. Ngwĩtĩkia Mũrungu akagarũra ũtũũro bwaku.
Kwa hivyo hebu inua mikono yako.
Ũkĩre njara ciaku.
Kama wewe ni mama na unaweza kupiga ngemi, unaweza piga.
Kethira ũrĩ mwekũrũ kuringa kimi no ũmbe kuringa.
Kama wewe ni kijana unaweza piga mbinja.
Kethira ũrĩ mtu mũthĩ no ũmbe kuringa biũi.
Na kama wewe ni mzee hauna sauti kubwa utasema haleluya Yesu.
Na kethira warĩ mũkũrũ no uge haleluya Jesu ũkĩmba kuringa gĩtũmi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai agocwo.
Kwa hivyo mara ya kwanza tutahesabu mara 7.
Rita rĩa mbere watara maita mũgwanja.
Tukifika ya 7 utashangilia mpaka mhubiri akuje.
Twakinyitĩra mũgwanja ũkaringa kimi wakũngũĩra ũkaringa biũi mwaka mũtũmĩrie ye.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Yes. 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 Hallelujah.
God bless you. God bless you.
Amen.
Tusimameni, tusiketi chini.
Rũngame.
Nataka tuwe na muda kidogo, dakika moja.
Nkwenda twithira twina igita rĩrĩ kainda ikemwe.
Tukuje Roho wa Bwana awe karibu nasi
Ĩtĩkĩria kĩũndũ Mwathani ethira mana maũtwe
aweze kutuhudumia.
amba tũtungatĩra.
Nataka tuinue mikono yetu juu,
Kwenda twĩkĩre njara cietu igũrũ
tuimbe hii worshiping chorus itasema ni wewe, ni wewe Bwana.
twine rwĩmbo rũrũ rwa kũthathaiya rwa ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Rudi kwako ama tembea kwako ama nenda kwako, kwanza unipikie kamkate kidogo kutokana na kale kaunga. Unajua hii historia sitaki kusoma sana kwa sababu wakati kiangazi iliingia katika ile nchi kukawa na njaa, watu wakawa na njaa. Huyu mwanamke kwa sababu alikuwa manabii, huyu mwanamke awakaishiwa kabisa, na alikuwa na kijana yake karibu afe kwa sababu ya njaa. Wakati kafika akabakisha kidogo sana Unga kidogo sana, hapo ndio nataka unishike kidogo sana ya kukula leo. Hata namwambia mtumishi wa Mungu, kwa sababu ukiangalia hayo mazungumzo yao, wanaongea na mtumishi wa Mungu, anamwambia kale tumebakisha ni ya siku ya leo tu. Yeah. Na hiyo ndio naniambia wewe kama mtumishi wa Mungu, niende nikupigia alafu nikuletee. Hata kama ni wewe huwezi kubali. Ni vigumu na njaa iko. Ni vigumu. Na hiyo mtumishi wa Mungu anamwambia, kwanza kama unataka mazungumzo na mimi ama unataka tuongee ama nikusikize kile unaniambia, rudi kwako kwanza. Kaa ako kaunga unasema kamebaki ya leo, siku ya leo tu, unipigie kamkate kadogo uniletee, na mimi nitatoa unabii. Praise the name of the Lord. Na anamwambia, na sio mimi nimesema, ni nani amesema? Ni Mungu wa Israeli ndiye amesema. Ndiye amesema hivyo. Mungu wa Israeli anasema niende nyumbani, kale kaunga ka mtoto wangu tukule leo tukufe, alafu nikuletee nikupigie. Hata kama ni wewe Yohana huwezi kubali hiyo maneno. Lakini kwa sababu Mungu wa Ibrahimu amesema, amesema. Kila Mungu amesema, amesema. Kama Mungu amesema utabarikiwa maishani yako, hakuna atapinga. Hata jamii, hata familia yako utabarikiwa. Kama Mungu amesema utajenga nyumba ya ghorofa, kama vile mtumishi anasema, amesema kwa sababu anajua. But the first you want to see the little you have. Hiyo kidogo unang'ang'ana nayo. Hiyo masaa kidogo ya kukuja hapa tunaomba ndio unang'ang'ana nayo kama yako. Ni nani yako? Pigia huyu Mungu ndiye amekupatia. Ilikuwaje? Akaenda akatengenezea huyu mzee, huyu Elisha mtumishi wa Mungu, akamletea, akakula, akasema tukitaka kukufa tukufe na mtoto wangu, kwa sababu haka kaunga kalikuwa ka siku ya leo peke yake, hakuna kengine, na hiyo nimekupigia sika hiyo kamkate kidogo. Hiyo kamkate kidogo anaita kidogo ilikuwa nini? Hiyo njagi yake na hiyo mafuta kwa njia hiyo siku haikuisha kwa hiyo kibuyu ama kipipa. Praise the name of the Lord. Why God does not told Eliza? Ni kwa nini Mungu hakumwambia Eliza, ambia mama hata sitaki hiyo kaunga yake, mimi ni Mungu na sitaki, nataka kumbariki kule. Mungu awaachilie hiyo maunga kwa manyumba, hawaachilie akitembea hapa ni maunga. Kwa nini Mungu hakufanya hivyo? He want to see what the little you have. Praise the name of the Lord. Don't worry about the little you have. Usihangaike kwa sababu ya vichache ama kidogo ulicho nacho, kwa sababu Mungu ametupa. Si we as a human being, sisi kama binadamu tumepewa akili. Hiyo akili yako unaweka biashara kidogo, unaenda unalima lima kasamba yako, unajenga jenga kanyumba yako, unasoma somesha mtoto wako. The little you have, hiyo ndio itakuwa kubwa. Ni kwa nini Mungu hakumwambia nenda ukaombe huko ama ukatafute ama ulime? Mungu hakuwa na stori movu. The little he had ndio atafanya iwe kingi. Masomo kidogo umesoma, kaguli, hata nimekubali Mungu akubariki sana na utakuwa mtu mkubwa. Yaani masomo umesoma kidogo, hiyo the same ndio Mungu atakuinua nayo. Pastor, hii kanisa tunaona ya mabati, hatutaenda kujenga ingine huko. Nani amesema hivyo? Hii ndio tutajenga ya ghorofa kama mtoto ilivyo kusema, kwa sababu ni Mungu wa Ibrahimu amefanya nini? Amesema. Twende haraka kwa sababu ya masaa yetu, lakini si masaa haya. Turudi katika kitabu cha Luka. Luka, basi tusomee hiyo Luka 21:2. Ama niwe ninazungumza kidogo. Tusomee hiyo Luka 2
Luka 21
21 verse 2.
verse 2.
Verse 2.
Luke 21 and verse 2 inasema, akamuona mjane mmoja maskini akiitia mule senti 2.
Yes. Mjane.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko huyu mjane hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Hapo. Ametia zaidi kuliko na ile anasema ni yote. Unajua nani anasema hivyo? Ni Yesu. Unajua the New Testament ina interpret the Old Testament. Kile kilitendeka ndio picha ya kile kinatendeka. Ujue ya kwamba huyu mwanamke mjane Mjane, hata si mtu ako na bibi na mume wake na bwanake, ni mjane, mtu weak, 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 ndio ametoa zaidi, ametoa zaidi ya Yohana kuliko matajiri. Hii ilikuwa surprise. Hii, yaani mambo ya Mungu inaenda vile inaenda kinyume na vile mambo ujuzi wa dunia ulivyo. Yaani mjane na huyu mjane na ndiye ametoa zaidi. Sisi matajiri tulio na milionea tumeweka 200,000, nimeweka 100,000, nimeweka ngiri 10, na mjane ndiye ametoa. Kwani alikuwa na pesa ngapi huyu mjane? Mara matajiri wakasimama wote waone huyu mjane ni pesa ngapi ameweka. Karibu waende kuangalia kwa ile kikapu, waangalie waone mjane ametoa pesa ngapi. Praise the name of the Lord. But Yesu kwa sababu ni Mungu na alikuwa na Mungu ndani yake, ni Mungu ndani yake, alikuwa mwerevu sana, alikuwa anataka watu walani na ile kitu, the little that you have. Akawaambia, unajua ametoa kile kimefanya atoe mingi, ametoa out of his heart. Kile utafanya kutoka katika moyo, na ndio umeona watu wengi wametoboa. Hata wale wanamuziki wanajua, wanaimba chini, wanaimba mambo ya dunia, wakifanya out of their heart, unaweza kuenda mbali sana, kwa sababu watu wataona. So in the church, azuia kama unakuja, unajua Mungu akubariki sana. Kila mtu amepewa talanta yake na utaulizwa. Kuna mwingine amepewa kuja kupanguza. Usipanguze kwa sababu unataka Janesi akuone, sister huyu akuone. Hapana, usifanye hivyo, utabarikiwa kwa sababu tayari umeshajipatia mshahara wako. Reward, your reward, your gift. But ukifanya kitu out of your heart, Yesu akasema sababu ya huyu mjane kujulikana ya kwamba ametoa kile chunga tano uanguse hiki. Ni kwa sababu ametoa out of your heart. Ametoa ngapi? Ni ngapi ameweka hapo? Ametoa senti 2. Senti 2 tu peke yake, na sisi tunatoa nyingi. Surprise. Ni kwa sababu Yesu aliwaambia ametoa out of what he had. Ametoa kulingana kile alikuwa nacho, akatoa yote. Yote. Na alikuwa kidogo lakini ametoa yote. The little that you have. Bila unatumikia Mungu hapa katika nyumba ya Mungu. Bila unatuimbisha hapa, ukituimbisha kwa moyo wako wote, ndio Mungu atakuona. Kwa sababu ni Mungu wa Ibrahimu. Atakufanya uwe international preacher, international wa kuimba, utaenda mbali, atakupeleka mbali. Na ni kwa nini Mungu hakusema ya kwamba Yesu hakusema? Hebu tuangalie. Nataka tuangalie na hii njia nyingine. Aangalie aone Karutia ametoa 2,000, Murithi ametoa 3,000, Dini ametoa milioni 1. Ni kwa nini Yesu hakuangalia mambo kama haya? Ni kwa sababu Mungu aangalie vile mwanadamu anaangalia. Zaburi inatuambia na Mungu akiwa juu mbinguni, Zaburi 14 na 53 verse 3 inasema na Mungu anaangalia akiwa juu mbinguni, aone kama kuna mtu ana hekima ya kumwabudu. Hiyo ndio tumekosea tu peke yake. Aone kama kuna mtu anamwabudu. Unaona makanisa mengi, unaona watu wengi, wahubiri wengi wanafanya mambo bila hekima. Utaenda mbali. Let us do the things. So let us continue read another word, then I stop there. I know there are many, kuna mambo mengi sana tunaweza kusoma. Haya, hebu niongee Pastor Wasa kusoma hiyo. Kwa nini Yesu aliuliza, alihubiri, akahubiri, watu wakakuja kwa mkutano, umati wa watu wengi. Na pale pale kwa mkutano masaa ikazidi ama ikaenda mbali. Halafu watu wakaona njaa. Walipoona njaa, watu wanafunzi wake wakahangaika, pia yeye akahangaika. Aliuliza, mlikuja na chakula? Hapana, tukuja na chakula hapa. Tutanunua wapi? Hakuna mahali pa kununua kwa sababu kulikuwa jangwa. Lakini ikasemekana kuna kijana alifungiwa samaki mbili na mikate tano na mamake akuja kulia huko kwa jangwa akisikiza mahubiri ya Yesu. Wanafunzi wakahangaika sana, wanafunzi wa Yesu. Na hapo walipohangaika, Yesu hapo amehangaika kwa sababu yeye alijua kidogo kiko. Au huyu kijana ni kijana hata si mzee, na kulikuwa na wamama, kukawa na matajiri, lakini yule alikuja naye ni kijana kama yule wangu, kijana kidogo. Sasa kijana kidogo. Sasa na wanafunzi hata wanashangaa sana. Walikuwa wanamuuliza kwamba sasa hii mikate tano itafanya nini watu? Watu 5,000, walikuwa watu 5,000. Itafanya nini? Praise the name of the Lord.
Wanaume pekee bila kuhesabu wake na watoto.
Na bila kuhesabu wake na watoto. Kwa hivyo inaonekana ilikuwa zaidi.
Na kwa sababu Mungu anafanya mambo, anataka kuona the rich, anataka tutumie akili, tuwe na kidogo alafu akibariki kiwe kingi. Ndio, yani multiplication ndio formula ya Mungu na ndio nataka. Haya, wanafunzi wakasema sasa tutaenda kununua wapi? Hakuna. Tutaenda kununua wapi? Hakuna. Akasema enda, leteni hiyo mikate. Ikaleta. Yesu hata kufanya mambo mengi, alisema Baba, oh, asante kwa sababu ya mikate. Kijana alikuja, endelea kukula. Wakaendelea kukula ile mikate tano. Praise the name of the Lord. Waendelea kukula, wakakula, wakakula. Na unajua ile walikuwa walikula, baada ya kukula ile mabaki mpaka ikabaki ile mikate tano na samaki mbili, ikabaki vikapu 12. Kwa nini ilibaki 12 kubaki 13 ama 14? Kwa sababu the tribes of Israel, there are 12 tribes. Do you understand? Are 12. That's a number of the God. Unaelewa? Hiyo ni revelation sasa. Kwa sababu ya kufanya hivyo ili wajue nguvu ya Mungu iko wapi na Mungu wetu ni Mungu mkubwa. So the little that you have, you must ng'ang'ana ujue. Mimi nashangaa pole kwa sababu ya vijana wetu wako na potential, wengi siwaoni wakujangi kwa sababu ya mambo tudogo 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 tudogo. Wachana na hiyo. Tumikia Mungu kwa sababu kile kidogo unafanya, kile tunakuona siku bila watu kale anasimama hapa anaongea maneno, Mama Imani anaongea, Kakia anaongea maneno, na yote mimi naachia katika moyo wangu na inanisaidia sana na wengine. Ni unaona hayo maneno kidogo kidogo ndio itakusaidia kukomaa katika maisha ya kiroho. Lakini kila Mungu anataka, hataki kuona mtu mdhaifu, hataki kuona mtu akujangi, mtu careless. Uticho wina kio kula ntu baleta kwa mpara muno yenda muno akina kula ntu baleta kwa mpara muno atirima utikie na kena nyumba utigwa bugania ateka biashara no kanini ateka kwendia mboga ate amberia kinya kuku yani ukale wa impara ukaumia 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 no ntui uloti kuthithia untu no kuriku utikio Mungu ena kio na kwenda utumire kanya kenda itabini ana ni watu bara bararamika ndene nyomba ya Mulungu, nibo bara batetaga ndene nyomba ya Mulungu, nibo bara barangara gikundi bia kuina, nibo bara batija bukauta gikundi bukaina ntuku ijiri ithatu oi kabaretire ubakaguri iko ba muthoni baretire iko bangi baretire nontu kuri andu baria indo bati no ndene ya nyomba ya Mulungu. Na Mulungu arenda kuona aria agakinya kendeja. Bibilia iruga atĩrĩ ndene ibuku rĩa John ni kenda akanglorify your glory wingie zaidi. Praise the name of the Lord. The little that you have, uni ndaciũragia nĩ mbindi nayo wonoka ndamenya oh ah nĩ wamba indiru ndetire ndona mbeca ndaikirira kwanza ndagũra irio cia mũtumba ndagũrire imbega ndagũra cia mũtumba ai ndakamata kambui kesi hana na kũi kwa mtu. Praise the name of the Lord. But the little that I have, ngomenya ndina ume aki ume I am gone far. Yaani mimi sita kulaja muno ntaumba njona ntaumba ya kwaria kwi ntuku imwe ndendire pastor mira atĩrĩ runga morombirie twari gĩkundi-inĩ gĩaku ndaremwo piũ na ndaugia na mtu aromba batira ndereire kwaria kurombithia kuna tubatinga pastor no ndinga ndikugere ngũgũtũrombithia na rĩu gwĩke kanjagwe one akauga untu atiumba atijira atia mtu anjagĩria atijira atia ndĩranjagĩria. Praise the name of the Lord. Nate nkwenda kugwira rĩrĩa Mwathani ampira mbira kiu ndĩ nakĩo mũrĩndio ndĩ na ume aki biu bingi biothe biarĩ bia ngoma ndabiringire teke ndauga ngoma cia indo biaku ndaundirie zero yani nya out of my nyama ici indetire na mbeca ndabira kwa Mulungu na ndĩ bugategemea tegemea bau bangi brothers bakwa na riocia indi uni kwa Mulungu na ngwita gwina Mulungu. They know and they know much about that. Kĩothe kĩarĩ kĩa ngoma ndambire zero no menya arĩa ndĩ inditĩtie mũno no ntuki kĩrĩa ndĩ nakĩo ũme bau bwakwa ndĩ nabu nĩ ũtonga nĩ ngari nĩ nyomba ngoroba nĩ ntumĩrie nene nĩ ntumĩrie international. I know myself. Pastoral programs I can carry it all over. Ndambite seminar no ndithie crusade no ndite kinya kieni nĩ kanduma no nduge I can do many things. No the little that I have, Mungu nakwenda kuni glorify. Praise the name of the Lord. Atũtige hau message yokire tugira atĩrĩ Mwathani arenda kiu kĩnini wĩ nakĩo nĩguo antũmĩte ngwĩra ũgakĩra rũgamĩra Mũrungu mũtũmĩkĩre agakineneia reka kwenda gũcwana maũndũ ta maingĩ kinya gakuo kau kamwe wĩnako no gwakaneneia ũraigĩrĩ gatukinya ũu gatũrombe mũtu wa Mũrungu tũcoke ngatho tũkĩrombaga.